Asante. Kwanza niendelee kuwashukuru ndugu waandishi wa habari, tuwashukuru kwa kuendelea kufanya kazi yenu ya kuwaelimisha wananchi, kuwahabarisha, kuwaelimisha vile vile. Tunawashukuru sana kwa hilo. Lakini la pili ni kwamba madhumuni ya kuchukua fomu ya kugombea kiti cha urais wa Zanzibar ni kuwawezesha Wazanzibari wapate chaguo kwa kile ambacho muda mrefu waliwekeza kunitayarisha ili nije niwatumikie. Kwa hivyo nadhani sasa hivi umefika wakati wa wao kuvuna matunda ya uwekezaji wao kwa kupitia mimi, kwa utumishi wangu kwa katika nafasi hii ya urais wa Zanzibar. Ulioniuliza habari ya usalama katika kipindi hichi. Usalama nadhani ni jukumu letu sote, na sisi tunavyoamini kwamba hakuna sababu ya kupotea kwa usalama katika nchi yetu ikiwa kila mmoja wetu atatimiza majukumu yake. Tunaamini kwamba hakuna, sote kwa pamoja, mkiwemo na nyinyi waandishi wa habari, tunaamini kwamba tukitimiza wajibu wetu, hili ni zoezi la salama la kutafuta watu kwa kuendesha mambo yetu katika kipindi hiki. Ni hilo tu.
Mheshimiwa Mgombea, pongezi kwa hatua uliochukua, Kila la heri.
Asante.
Kutokana na maswali mawili, mara nyingi wanaogombea urais wanakuwa na kipaumbele chake, labda the first 100 days endapo utakuwa rais wa Zanzibar, what is your vipaumbele vyako katika 100 days ya mwanzo? Swali la pili, palikuwa na utata huu wa swala la kura mapema. Niliwahi kusikia viongozi wa chama wakisema kwamba inaonekana kama chama hakubaliani nalo, labda hili unaitolea kauli gani? Tume nayo ishatangazwa kwa mujibu wa katiba.
Vipao mbele vyetu nadhani tutavieleza wakati wa kuanza kampeni. Nadhani leo bado ni mapema kulisema hili, lakini suala la kura mapema, kwa sababu linaanzia hapa tulipo. Mimi nadhani kwamba kila mtu anafahamu kwamba katika nchi mnatunga sheria iwasaidie, mnatunga sheria iweze kufanya kazi. Mnapokuwa na sheria ambayo haiwezi kufanya kazi, haiwasaidii, haitengenezi mazingira ya lile ambalo mnataka kulifanya, mlifanye kwa umahiri, mlifanye kwa vizuri, mlifanye kwa salama, basi hiyo inakuwa sio sheria nzuri. Na tunayo mifano, sheria ikiwa si nzuri, ama yenyewe itafika wakati basi watu watakuwa hawaifati. Tuna sheria katika nchi hii namba 1 mwaka 73. Bwana Faruk Karim, kama sheria ile itatekelezwa, basi sote hapa tutakuwa wakosa. Tulivyovaa sio sawa sawa kwa mujibu wa sheria ile, na ile sheria haijafutwa. Tuna sheria katika nchi hii namba 9 mwaka 71 ambayo inalazimisha ukitaka kununua dhahabu, ukitaka kununua silver, lazima upate kibali cha serikali. Sheria ile leo hatuifuati. Lakini jambo la muhimu ni kwamba Baraza la Wawakilishi lina uwezo wa kutunga sheria. Kesho ikasema sote tuvae shati nyekundu, na itakuwa sheria ya nchi, lakini itakuwa sheria kweli? Hiyo inaitwa sheria ya kituko, ni absurd law. Kama ilivyo hii sheria ya kupiga kura mapema, haina logic, kwa sababu kwa mujibu wa taarifa ya Tume ya Uchaguzi yenyewe mwaka 2020 walipiga kura mapema watu 54,000. Unajiuliza, hao ndo walikwenda kusimamia kupiga kura siku ya mwanzo? Lakini suala la pili kubwa tu, very simple, hawa watakaopiga siku ya mwanzo, siku ya pili hawatakwenda kupiga kura. Sasa ikiwa kuna watu watakwenda kupiga kura siku ya mwanzo, si simple, tunasema tutawasindikiza ili siku ya pili watakuja kupiga kura na sisi tukapige kura nao pamoja. Lakini tunachosema kwa ufupi, hii sheria haina maana, ni ya kituko, imekusudiwa kufanya wizi, jambo ambalo halitujengei amani na linauondolea heshima uchaguzi wetu. Tunaenda kutafuta watu Wa kuongoza nchi yetu. Hatuendi kutafuta watu wa kuongoza klabu, wa kuongoza nchi. Lazima uchaguzi uwe na heshima, lazima uchaguzi kuonekane kwamba hapa watu walifanya uchaguzi, na hapo ndio viongozi wetu tutakapoheshimu. Kwa hivyo sisi tunachosema, msimamo wetu kwamba hii kura ya mapema, this is an absurd law, ni sheria ya kituko na haipasi kutiiwa na wananchi. Ndio msimamo wetu.
Swala la mwisho Mheshimiwa, unatoa wito gani kwa wananchi pamoja na wapenzi wa ACT Wazalendo?
Tukajitayarishe, tukajiandae kwenda kupiga kura, tukajitayarishe kwa hilo, tukafanye shughuli zetu kwa amani, tukafanye shughuli zetu, tukawashajiishe wenzetu. Kuna watu katika nchi hii tatizo lake hawajaamka tu, lakini sisi tunaamini Wazanzibari wanataka mabadiliko, wanataka mageuzi. Kwa hivyo ni wajibu wetu sisi ACT Wazalendo, kila mmoja wetu, na mimi niwaombe na nyinyi waandishi wa habari, tukawaamshe wenzetu, Zanzibar ipate mabadiliko.